Hello mtazamaji wa Nteze Media, leo tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2025, siku bora kabisa ya Jumapili nzuri ambapo tuna taarifa nzuri kabisa kuelekea ligi kuu bara hapa nchini Tanzania. Mnyama Simba anajiandaa kukipiga dhidi ya Tanzania Prisons pale katika jiji la Dar es Salaam katika uwanja wa KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam. Lakini kizuri zaidi nataka nikukwambie ni performance na kiwango ambacho ELIE MPANZU anakionyesha katika michezo kadhaa ambayo amepata nafasi kucheza kwenye ligi kuu bara hapa nchini Tanzania mpaka sasa, na assist kadhaa ambazo amechangia katika timu yake hiyo Simba Sports Club, na timu ya Simba kupata matokeo ya alama tatu, nyingine kupata sare ya bao 1-1 dhidi ya Fountain Gate pale Tanzanite kwa raha pale mkoani Manyara. Ukumbukwe mchezaji wa Simba ELIE MPANZU ameingia kwenye dirisha dogo la usajili la 2024 2025 katika ligi kuu bara hapa nchini Tanzania. Lakini kizuri zaidi ambacho watu wengi wanatamani kukisikia ni performance ambayo mpaka sasa anaonyesha na uwezo wake ambao anaufanya viwanjani. ELIE MPANZU ni mchezaji hatari kabisa mwenye numerical advantages kuelekea mbele, lakini pia ana mchango wa kuongeza energy kwenye kikosi cha Simba Sports Club chini ya kocha Fadlu Davids. Kocha Fadlu Davids amepata timu yake ambayo ni timu ambayo itakuwa inatumika kwenye michezo yote. Kumbuka kombe la shirikisho barani Afrika. Mnyama Simba ameanza kikosi kile kile. Ikumbukwe Simba Sports Club ipo kwenye maandalizi kujiandaa kuelekea katika kombe la shirikisho robo fainali ambao siku tarehe 20 makundi hayo yanapangwa na Simba kumjua mpinzani wake. Leo tunatazama kiwango cha ELIE MPANZU mpaka sasa, ana performance nzuri kwenye kikosi cha Simba Sports Club, wazee wa Ubaya Ubwela, watoto wa jiji la Dar es Salaam. Tutazame mchezo unaokuja dhidi ya Tanzania Prisons, atafanya nini kwenye huo mchezo utakaochezwa tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2025 kwenye jumba la KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam. ELIE MPANZU ni mchezaji anacheza nafasi ya kiungo mshambuliaji akisaidiana na Jean Charles Ahoua, Kibu Dennis pamoja na yeye mwenye ELIE MPANZU akimsaidia Leonel Ateba kuongeza nafasi zaidi na kurahisisha nafasi za upatikanaji wa magoli. Lakini kiwango hicho cha ELIE MPANZU kinaathiriwa na performance ya moja kwa moja na viwango vya wachezaji wa Simba Sports Club kama Fabrice Ngoma, Yusuf Kagoma ambao hawa wanacheza nafasi ya kiungo kurainisha zaidi na kusaidia mabeki wakati kama Abdulrazak Hamza, Shemalo Mvondo, Zimbwe Junior na Shomari Kapombe katika nafasi ya nyuma kama mabeki. Kocha Fadlu Davids anaamini kiwango cha ELIE MPANZU kitazidi kuimarika zaidi kadri siku zinavyokwenda na atakuwa mwenye kiwango bora kabisa mpaka kufikia dabi ya Kariakoo tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2025 ambayo itachezwa hapa jijini Dar es Salaam. Nteze Media kupitia Nje ya Box imtazama ELIE MPANZU kuelekea mchezo wa tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2025, siku ambayo mnyama Simba anahitaji alama tatu muhimu kwa ajili ya kujiweka kileleni zaidi na kuwania ubingwa hapa nchini Tanzania. Nteze Media ni yako, Nteze Media ni ya kwako muda wote. Nje ya Box imemtazama ELIE MPANZU kibisa wala ndani ya Simba Sports Club.